Bismillahi rahmani rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadrak, tumekukunjulia kifua chako. Wa wada'na anka wizrak, na tumekutua mzigo wako. Alladhi anqadha dhahrak, ambao ulilemea mgongo wako. Wa rafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyulia jina lako. Fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Fa idha faraghta fansab, basi utakapopata nafasi ya utulivu ya faragha yako, jipinde, jitume zaidi kufanya ibada. Wa ila rabbika farghab, na kwa kitendo hicho ujipendekeze kwa Mola wako. Tulisoma aya 4 jana na leo tunamaliza aya 4 zilizobaki. Fa inna ma'al usri yusra, basi hakika pamoja na uzito uliopo sasa muna wepesi ndani ya uzito huo huo. Kasema maia hii ni kwamba hivi vitu huwa vinafuatana. Huwezi kuvuna kama hujalima ukasumbuka kupanda kupalilia. Kwa hiyo mavuno yanakuja baada ya tabu, na chochote chenye manufaa huwa kina usumbufu kupatikanwa kwake. Kwa hiyo vumilia uzito, kwa kuvumilia uzito huu wepesi utapatikana baadaye. Baada dhiqi yati alfaraju, baada ya dhiki kinachofuata mbele ya dhiki huwa ni faraja. Allah anamwambia mtume wake, kazi kafanya kwenye mazingira magumu, lakini hatakiwi kuvunjika moyo, kukata tamaa. Ugumu huo utazaa tija, ataona nafuu yake baada ya muda sio mrefu. Fa inna ma'al usri yusra, yani baada dhiqi yati alfaraju, baada ya dhiki huwa inakuja faraja. Wa baada shiddati yakunu almakhraj, na baada ya shida mwisho wake utapata njia ya kutokea kwenye hiyo shida. Makhraj ni kitu cha kukuvusha na kukutoa kwenye hiyo shida. Qala almufassiruna, wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama fi Makkata, ndani ya mji wa Maka, kwenye kipindi chake cha kwanza cha utume. Kana fi dhiqin wa shiddatin, alikuwa anafanya kazi yake katika dhiki na shida. Huwa wa ashabuhu, yeye na wafuasi wake. Kila anayesema huyu yuko katika haki nimemkubali, amani yake inapotea, heshima yake inavunjika, anapata tabu sana. Kwa hiyo dini haikupokelewa tu kirahisi kwamba watu wakasema ni jambo la kawaida au jambo zuri, au waliolikataa wakasema waliokubali hiari zao waachieni. Hawakuachiwa. Dini ilikuwa imepokelewa kwa shida, na aliyekuwa anaamua kusilimu wakati huo alikuwa ni jasiri, kwa sababu anajua kitakachomkuta. Kwa hiyo dhiki hiyo na shida ilikuwa inawanyima watu raha, kuanzia mtume mwenyewe na wale watu ambao wanakubali dawa yake.
Walikuwa wanapata shida na dhiki bisababi adha almushrikin lirrasuli walilmuminin. Shida hii na dhiki walioipata ni kwa sababu ya maudhi waliokuwa wanafanyiwa na washirikina. Maudhi haya alikuwa anafanyiwa kuanzia mtume mwenyewe na wanaomuamini kuwa yeye ni mtume. Maka hapakuwa mahala rafiki kuishi mtu Muislamu. Wengine wakapoteza maisha, wengine wakapata vilema vya maisha, wengine walikuwa na uchumi mzuri, maisha yao ya raha, wakafilisiwa mali. Alimradi matendo mengi ya kinyama yalifanyika. Fawaadahu Allahu bilyusri, Allah akamwahidi mtume wake haya yana mwisho, kuna wepesi baadaye. Wanasema watu wa kisiasa, don't give up. Endelea, keep it up, keep it up, endelea tu mbele, kuna faraja, kuna wepesi unakuja. Kama addada alaihi ni'ama, kama ambavyo Allah amemuhisabia neema alizomneemesha huko juu. Sikukufanyia hichi, nikakufanyia hichi, nikakufanyia na hichi. Kamuorodheshea baadhi ya neema alizomneemesha fi awali surati, katika mwanzo wa sura hii, tasliyatan wa ta'nisan lahu, kama ni kumliwaza na kumuondoa fikra mbaya. Litatyibi nafsihi, ili nafsi yake itulie, asiwe na mawazo mabaya. Wayaqwa rajauhu, na matumaini yake yawe na nguvu. Alikuwa anapewa maneno ya kwamba ana uhakika safari yangu hii iliyoanza na tabu itaishia na wepesi huku mbele. Wakaanna Allah taala yaqulu, kwa maneno haya, fa inna ma'al usri yusra, kama kwamba Allah anamaanisha, anasema inna alladhi an'ama alayka bihadhihi ni'am aljalila, yule aliyekuneemesha kwa neema hizi tukufu zilizotajwa hapo mwanzo, sayansuruka alaihim, atakunusuru dhidi ya hawa maadui zako, yani utawashinda. Sasa hivi wana nguvu na unaona kama hawawezekanwi, huwawezi, lakini hawa maadui wako utawashinda, wewe ndo utakuwa na pawa juu yao baadaye. Leo wana pawa wao juu yako, lakini fanya kazi kwa mujibu wa maagizo unaopewa, mambo yatabadilika si muda mrefu hapo mbele, wewe ndo utakuwa una pawa juu yao baadaye. Sayansuruka Allahu alaihim, Allah atakunusuru, atakupa ushindi juu yao. Wayudhhiru amraka, na hii dawa yako, dini yako, falsafa unayolingania, Allah ataiweka juu, itashinda falsafa zao, siasa zao, dini zao za batil. Wewe dini yako ndo itakuwa na juu, itakuwa ya juu. Wayubdilu laka hadha al-yusri, hadha al-usri biyusrin qaribin, Mola wako aliyekutuma majukumu haya atakubadilishia. Yubdilu laka, atakubadilishia Mola wako hadha al-usru, uzito ulionao sasa hivi, biyusrin qaribin, atakuletea wepesi muda sio mrefu. Mambo yako yatakuwa na nafuu muda sio mrefu. Walidhalika kararahu mubalaghatan, kwa sababu ya kuonyesha mkazo au msisitizo, Allah amelikariri tamko hilo mara mbili. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na anayeambiwa ana imani kubwa na maneno yanayotoka kwa Mola wake, kwa hiyo yeye huwa ana uhakika kilichosemwa ni kweli, hakuvunjika moyo, akafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Faqala, akasema Allah, inna ma'al usri yusra. Baada ya fa inna ma'al usri yusra, basi hakikisha pamoja na uzito unaouona sasa hivi, wepesi umo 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 ndani ya uzito huu muna wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito huu muna wepesi. Kazi hii ndivyo ilivyo, huo ndo mwendo wake.
Kwa hiyo funga mkaja, songa mbele, pambana na dhiki hizi za sasa, wepesi utakuja muda sio mrefu. Sayati alfaraju baada dhiqi, itakuja faraja baada ya dhiki hii. Walyusru baada alusri, na utakuja wepesi hapo mbele baada ya uzito au ugumu uliopo sasa. Fala tahzan, kwa hivyo usihuzunike. Wala tadjar, wala usivunjike moyo. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, lan yaghliba usrun yusraini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alielewa somo kwa maneno hayo aliyoambiwa, na yeye alisema kuwaambia wafuasi wake, na yeye alikuwa anawapa moyo pia wasivunjike moyo. Mtume akasema lan yaghliba al-usru yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda nyepesi mbili. Nyepesi mbili zitakuwa zina nguvu zaidi kuliko uzito mmoja. Mnafahamu wepesi mbili na uzito mmoja hapo kwenye hizo aya mbili? Hizi aya mbili lakini zina maneno yale yale, isipokuwa ya kwanza imeanza na fe tu, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ndo maneno yale yale, lakini Mtume kawafahamisha wafuasi wake ambao Kiarabu ndo lugha yao, wakafahamu. Kawaambia lugha iliyotumika, ujumbe tulioletewa inaonyesha uzito uliopo ni mwepesi, wepesi utakaokuja ndio mzito mkubwa. Asema lan yaghliba usrun yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mara mbili, kwa sababu kilugha hii al-usru imezungumzwa kwa maarifa, ina alif na lam, na yusrun kwenye aya zote mbili imekuja kwa nakira, haina alif na lam. Kwa wasomaji wa Kiingereza, jina likiambatana na article, na article zinakuwa mbili kwenye Kiingereza, kuna definite article na indefinite article. Kwa hiyo tunaita kalamu a pen. Kwa hiyo hii a ndo article, a pen, kalamu moja au peni moja. Lakini tunaweza tukatumia article nyingine the, tukasema the pen, ni kalamu moja vile vile. Lakini sasa kuna tofauti gani kati ya kusema the pen au a pen? Tukisema the pen, maana yake kuna kalamu moja ambayo wanaoambiwa wanaijua. Give me the pen, nipe ile kalamu, yani kama kaachiwa. Kwa hiyo ile kalamu nipe. Kwa hiyo ndo hiyo hiyo tu itakuwa inayozungumzwa, hakuna nyingine. Lakini mtu akisema give me a pen, nipe kalamu moja yoyote ile, anaweza mtu akampa. Mmefahamiana eh? Kwa hiyo al-usru imekuja kwa maarifa kwamba ni kitu kinachojulikana kwenye Kiarabu, kuna alifu na lam na kuna na tanwini. Qalamun ni kalamu moja, alqalamu ni kalamu moja, lakini ukianza na alifu na lam inaitwa maarifa, ndo kama ile dha kwenye Kiingereza. Umefahamiana? Ni sawa na ile the. Qalamun inakuja ni nakira ikimaliziwa na tanwini, kwamba ni kalamu yoyote ile. Alqalamu ni kalamu maalumu ambayo anayeambiwa anaijua. Hati alqalam, lete ile kalamu. Ile kalamu ndo hiyo inayotakiwa, pengine ya mwalimu hiyo ya kusahihishia ya rangi nyekundu. Ile kalamu nipe, ina maana ni moja inajulikana, ndo hiyo. Yoyote atakayeambiwa ile kalamu, basi ataenda kuichukua hiyo. Lakini mwalimu akisema hati kalamun, lete kalamu yoyote tu, yoyote katika wanafunzi aliyopo ana uwezo wa kumpelekea kalamu. Kwa hiyo yusrun Iko kwenye nakira. Kwa aya mbili hizi zinamaanisha wepesi tofauti. Umefahamiana eh? Lakini al-usru kwa sababu ina alifu na lam ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo akasema ugumu mmoja hauwezi kushinda wepesi mbili, nyepesi mbili. Imefahamika hapo eh? Kwa hiyo asema huku kwenye wepesi kuna uzito zaidi kuliko huu uzito uliozungumzwa mara moja. Kasema lan yaghliba usrun yusraini, katu uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi mara mbili. Fa inna ma'al usri, imekuja al usri yusra, yusra ikaja kwa nakira. Inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo al usru ina alifu na lam, ni moja tu inayojulikanwa, ni tabu hii ndogo tu ya muda mfupi, vumilia. Lakini wepesi utakaokuja huko ni mpana zaidi na mkunjufu, wenye mambo mengi ya neema. Allah amekariri kwa kuonyesha uzito, na ndani ya kuonyesha kwake uzito wa huo wepesi utakaokuja, aonyesha wepesi huo utakuwa na manufaa mengi tena ya muda mrefu. Kwa hiyo pambana, kitu unachopambania ni kitu chenye manufaa ya muda mrefu kwa watu wengi. Kama Mtume angeuawa siku ya kwanza, kazi aliyotumwa haijafanikiwa, sisi tusingekuwa Waislamu, usingetufikia. Lakini kazi aliyoifanya na wale watu walioshirikiana naye imeleta manufaa kwa watu wengi, mamilioni ya watu, mpaka wanaozaliwa sasa wananufaika kujua haki iko wapi, wakapata salama yao ya maisha haya ya kwanza na yanayokuja. Wamepambana, lakini kwa manufaa ya umma mkubwa. Nafahamiana eh? Fa idha faraghta, basi utakapokuwa na muda wako wa faragha, muda wako binafsi, fansab, utumie muda huo kujipinda. Yani hizi ngarambe za mchana zote alizofanya, anaambiwa zina kazi yake na maana yake, lakini unahitaji wakati wako wa faragha ufanye kitu chingine tofauti na hizi shughuli zako ngumu zenye matatizo. Fa idha faraghta fansab, yani fa idha faraghta ya Muhammadun, utakapokuwa katika wakati wa faragha ewe Muhammad, min da'wati lkhalqi, ukawa umepumzika na kazi ya kutwa ya kuwalingania viumbe wa Allah. Fajtahid fi ibadati lkhaliq, ndani ya huo muda wako wa kupumzika jipinde, jitume kufanya ibada za muumba wako. Mchana unawahudumia viumbe wa Allah, usiku uwasiliane na muumba mwenyewe. Mchana unawahudumia viumbe wa Allah, maana ndo kazi ya kiongozi, yupo kwa ajili ya maslahi ya watu wengi, sio mtawala. Mtawala akiwepo huwa kwa maslahi yake na wale watu waliomzunguka. Kiongozi anachukua ile nafasi kwa maslahi ya watu wengi anaowaongoza, sio aliowatawalia. Kwa hiyo mchana kukicha mpaka jua linatua, wewe unahudumia watu. Sasa usiku, wakati wako wa kupumzika, jipinde ufanye huduma kwa Mola wa watu. Kila moja lina maana yake na lina faida yake. Fa idha faraghta ya Muhammadu min da'wati lkhalqi, utakapokuwa umemaliza ewe Muhammad kuwalingania, kuwasomesha, kuwaelekeza, kuwasimamia viumbe wa Allah, fajtahid fi ibadati lkhaliq, jitahidi, jipinde, jitume katika kumwabudu Muumba.
Yote anayoyafanya mchana ni ibada pia, anamwabudu muumba wake. Lakini sasa hii ibada ya usiku ni mahsusi. Wa idha ntahaita, na utakapomaliza, min umuri dunia, kufanya mambo yako ya dunia. Hilo la kwanza kaambiwa min da'wati lkhalqi, kazi ya dini, kuwalingania watu, kuwasomesha, kufanya kila kitu, kuwaelekeza, kuwapangia sera, dira, mikakati, ndo kazi yake. Anyooshe mwenendo wa maisha ya jamii pana ya waumini, yeye ndo kiongozi wao. Sasa hizo ni kazi za dini. Sasa ukimaliza kazi za dini, usiku muabudu Mola wako. Lakini pia mchana huo hafanyi kazi za dini peke yake. Akamwambia wa idha ntahaita, na utakapomaliza, min umuri dunia, kwenye mambo yako ya dunia. Mambo ya dunia sasa, huyu ni upande mwingine ni baba, ana familia, ni mume, ana mke. Huyu ni mtoto, ana wazee wake. Huyu kaka atakuwa au ndugu, ana kaka zake, dada zake. Ana mambo yake mwenyewe ya kifamilia. Anatakiwa atafute maisha, awache chakula nyumbani, ahakikishe watu wamekula, wamevaa, wanataka sabuni ya kufulia nguo, wanataka hivi. Hayo mambo mengine ya dunia yake, kusimamia watu wake wanaomlazimu. Kwa hiyo ukimaliza mambo yako ya dunia, fa'at'ib nafsaka, itaabishe nafsi yako, isumbue nafsi yako, itume nafsi yako, fi talabil akhira, kutafuta akhira. Mchana unahangaika kutengeneza maisha, mchana unahangaika kusimamia watu, kuwaongoza, kuwasomesha na kuwaita kwenye haki. Lakini ukimaliza pirika hizi za mchana, usiku jitume kumwabudu muumba wako, utafute akhira yako, kama alivyoambiwa kwenye Suratul Isra, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, kaambiwa aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa Qur'an alfajr. Zote ni ibada hizo, anamwabudu Allah. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Simamisha sala, yani simamia utekelezaji wa sala zako za faradhi vizuri. Hiyo liduluki shamsi ila ghasaqi llail ni sala zote za mchana, kuanzia dhuhuri, la asiri, inaingia na maghribi na isha. Mefahamiana? Ndo duluki shamsi. Liduluki shamsi, jua linapotenguka ni adhuhuri. Ila ghasaqi laili, hiyo ni sala ya isha. Zote zilizopo hapo zimeingia kwa maneno hayo machache. Wa Qur'an alfajri, na Qur'ani ya alfajiri, hiyo ndo sala ya asubuhi. Imetajwa Qur'an kwa sababu sala ya alfajiri watu wanatakiwa irefuke kidogo, lakini si siku hizi ndo tunaifanya fupi fupi zaidi. Rakaa ya kwanza wal asri, rakaa ya pili ina atainaka, kwa sababu nyinyi mnasali nje ya msikiti kuna magari kwerekwe kwerekwe kwerekwe, watu wanahimizwa sokoni. Kwa hiyo imamu akirefusha kidogo kaudhi watu. Kwa hiyo apige wal asri rakaa ya kwanza, ina atainaka rakaa ya pili. Ni sura kweli za Qur'ani, lakini alfajiri inatakiwa iwe na kisomo kirefu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaswali swala ya alfajiri kwa zile sura za kati na kati, sio sura ndefu kama Bakara asome Bakara nzima, lakini zile sura za kati na kati zina aya 52 mpaka aya 70. Sura nyingine zina aya fupi fupi kama wal mursalati urfa ina aya 50, au utasoma Waturi, sura kama hizi. Lakini kwa sasa ukaisoma Unguja unakera watu, soma masura marefu marefu, atuonesha nini nani, unaona. Lakini sunna swala ya asubuhi kisomo chake kirefuke kidogo, nafahamiana, eh? Ndio ikatajwa hivyo. Sasa hizi ni swala za faradhi, kaambiwa yeye Mtume asimamie hii, yeye ndo kiongozi na wale anaowaongoza awaelekeze mwenendo huu.
Halafu ndo akaambiwa wa minal laili, mbali na hiyo swala ya Isha, wakati wako wa usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, fanya tahajjudi, zile swala za usiku hizi za faradhi shasali, na usiku usilale moja kwa moja mpaka ukiamka unasikia amin, wewe ndo unaamka tena. Wakati huo ndo utafute maji ukakoge, uondoke uende msikitini. Na wakati mwingine kama unaona haya kwenda msikitini watu watanielewaje, unaipiga hapo hapo nyumbani swala yako mwenyewe. Mashaka jamaa kwa wanaume muhimu, lakini ukishaswali swala zako za faradhi na isha ushasali, usimame na usiku. Wa minal laili, na wakati wa usiku, fatahajjad bihi, utumie wakati huo kufanya tahajjud. Nafilatan lak, hii inakuwa ni nyongeza yako, nyongeza yako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda hiyo siku ya mkusanyiko mkuu Mola wako akakuweka position nzuri, ukapewa hadhi maalum. Kwa hiyo tumia huu wakati, utakupaisha, utapata hiyo hadhi maalum. Na aya nyingine kaambiwa, ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifunika funika, qumi laila illa qalila, simama usiku. Hiyo ni nje na zile swala za faradhi. Usiku simama, illa qalila, isipokuwa sehemu ndogo ya usiku, kwa sababu ni muhimu kupumzika pia. Tenga wakati upumzike baada ya harakati nyingi za mchana, lakini usiku upate wakati wa kusimama mbele ya Mola wako. Unajinoa, unajipa zoezi la kuhimili ugumu wa kazi hii ukisimama usiku. Kwa hiyo muda mdogo tu wa usiku utautumia wewe kupumzika, muda mwingi uutumie kwa ibada pia. Ila qalila, isipokuwa muda mdogo, yani huo ndo wako wewe wa kupumzika. Maana kupumzika ni lazima, haiwezekani ufanye kazi 24 hours, usiku mchana, usiku mchana. Binadamu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo anao muda wa kupumzika usiku, lakini asiutumie usiku wote. Muda gani asimame na muda gani apumzike? Akaambiwa nisfahu au inqus minhu qalila, nusu ya usiku au inusu ipunguze kidogo, au zida alaihi, au hiyo nusu iongeze, izidishe kidogo. Yani ile nusu ya kusimama kwa ajili ya ibada, muda wa kusimama yeye kwa ajili ya ibada ni nusu ya usiku, au aipunguze nusu kidogo, au aizidishe kidogo. Waratili alqur'ana tartila, natumia wakati wako wa usiku kuisoma Qur'ani vizuri kama ilivyoteremshwa. Sasa hii kuambiwa nusu yake au ongeza kidogo au punguza kidogo inategemea na muda ambayo kashinda nayo siku hiyo. Mazingira yenyewe ndo tunaambiwa haya ya tabu na dhiki, mchana kishapigana na watu, washampiga, washamtukana, wamemnyima chakula, msimuuzie kitu, kwa hiyo ana njaa, yote anapambana nayo mchana. Sasa usiku inategemea kachoka kiasi gani, apate muda zaidi wa kupumzika. Kwa hiyo ile nusu ataipunguza ya kufanya ibada, aongeze muda wa kupumzika. Siku atakayojisikia leo niko vizuri, ninaweza kuongeza muda wa ibada, aongeze muda wa ibada, apunguze muda wa kupumzika. Tumefahamiana? Hivi ndivyo walivyoambiwa, na aliloagizwa yeye Mtume lilikuwa ni wajibu kwa wafuasi wake pia. Kama yeye kawajibishiwa kusimama usiku, na wafuasi wake wanafanya kama anavyofanya yeye. Inakuza imani ya mtu na moyo wake unapata nguvu ya kuhimili mazingira ya upinzani na ushindani na uadui na watu walio kwenye jamii yake.
Ukiwa ni mtu mwenye kuwa karibu na Allah, mashaka mengi ya watu yanakuwa ni mepesi kwako, unayamudu. Lakini ukawa uko mbali na Allah, utawaogopa watu kuliko unavyomwogopa aliyewaumba watu. Ah, sitaki balaa, usinitafutie matatizo bwana, anakwambia hivyo mtu. Hamudu hata kidogo, hastahimili hata kukemewa. Wewe utanjua mimi nani? Yaani wewe ushampa pressure tena, moyo unapiga na nini. Lakini kama wewe unajua uwezo wa Allah na ukawa karibu naye, unakuwa na ujasiri na uwezo mkubwa wa kustahamili maudhi ya viumbe wenzio kwenye kazi unayomfanyia muumba wako, na ndo muumba wa hao viumbe wengine. Kwa hiyo kaambiwa hivyo, kalelewa hivyo. Fa idha faraghta, utakapokuwa na wakati wako binafsi wa faragha wa kupumzika, fansab, pata nafasi ujipinde, ujitume kwa ajili ya ibada. Maana yake ni kwamba fa idha faraghta ya Muhammadun, utakapopata nafasi ya mapumziko, ushamaliza shughuli zako za kutwa, ewe Muhammad, min da'wati lkhalqi, kazi ya kuwalingania viumbe wa Allah, fajtahid fi ibadati lkhaliq, jitahidi, fanya tahajjudi kwa kumwabudu Mola wa viumbe. Ukishawahudumia viumbe wake, jioni uongee na muumba mwenyewe. Wa idha ntahaita min umuri dunia, ukishamaliza mambo yako ya dunia ya kutafuta maisha na kukimu mahitaji ya watu waliokulazimu, faati binafsaka fi talabi al-akhirah, itume nafsi yako ufanye ibada kwa kutafuta mafanikio ya akhira. Akhira inatafutwa hapa. Baada ya kufa kaburini hupewi wakati ukaambiwa basi swali zile swala ulizoziacha, au basi amka umuombe Mola wako msamaha. Yote hayo umeambiwa uyafanye hapa hapa. Ushakosea, fanya tauba, leta istighfari, jirekebishe hapa kabla hujaondoka. Ukishaondoka unaondoka na ulichofanya kama kilivyo, hakuna muda mwingine. Kwa hiyo jipinde, utengeneze mambo yenye faida ya akhira yako. Wa ila rabbika farghab, na ufanye hivyo kwa kujipendekeza kwa Mola wako. Maana mpendwa hujipendekeza. Unapendwa, basi fanya na yale mambo ya kujipendekeza na wewe. Fanya hayo kwa kujipendekeza kwa Mola wako. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwenye wakati wako wa kupumzika, tumia sehemu kidogo ujipinde kumwabudu Mola wako ili ujipendekeze kwake. Yani ij'al hammaka wa raghbataka, jaalia dhamira yako na mapenzi yako fima inda Allah, iwe inalenga kwa yaliyoko kwa Allah. Dhamira yako udhamirie kutaka radhi ya Allah, juhudi yako iwe ni kutaka fadhila zake, rehema zake na mafanikio ya akhera. La fi hadhihi dunya alfania, usilenge natija mafanikio ya dunia hii. Usiseme watu wana mapesa wananipita kwa uchumi, na mimi nataka niwekeze niwe mchumi mzuri, niwe nazo nyingi. Usiwe na lengo la kutaka mafanikio ya duniani weye. Lengo lako kuu iwe ni kutafuta mafanikio ya maisha ya milele ya akhera. Huko ndo kunako maisha, kwa anayejua ladha ya maisha. Maisha yako huko, sio hapa. Hapa mtu ana pesa zinampukutika, lakini ukakuta Allah kampa mtihani, ana presha, ana sukari, ana nini, chumvi, ana kila kitu. Akaenda kwa daktari wake, ambia tafadhali kitu cha sukari usitumie, na kwa sababu ya presha tafadhali chumvi usitumie. Hasa unakula midude hayana sukari, hayana chumvi, we mtu gani? Pesa yako ina maana gani? Na ukiwa na matatizo hayo, hata hiyo ya raha ya mwanamke pia inapungua. Una pesa ndiyo, lakini hata raha ya maisha huna. Maisha yako huko, lakini hapa ndo yanakotafutwa maisha ya huko. Kwa hiyo ij'al hammaka, jalia dhamira yako yote, kile ulichodhamiria, Waraghbataka, na mapenzi yako, vile vitu unavyotamani na unavyopenda, vijalie viwe fima inda Allah, ni vile vilivyoko kwa Allah. Penda vilivyoko kwa Allah, dhamiria upate vilivyoko kwa Allah. La fi hadhihi dunya alfania, usipapatikie vitu vya dunia hii ya mpito, na hujui umebakisha muda gani wa kuishi. Yani katika sisi hakuna mtu mwenye uhakika hata dakika 5 zijazo kuwa atakuwepo. Basi tu mtu hujiwekea malengo ya miaka 50 mbele, kumbe kesho kutwa anaondoka, hajui. Kwa hiyo tengeneza ya uko ambako ukenda hurudi na hakuna mwisho. Na wakati wa kuyatengeneza ya huko ndo huu hapa ulipo sasa hivi. Kwa hiyo dunia lisiwe chaguo lako la kwanza, isiwe ndo first choice, isiwe ndo kipaumbele. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, almaana, maana ya maneno haya, idha faraghta min umuri dunia wa ashghaliha, utakapomaliza mchana wako kwa mambo yako ya dunia na mishughuliko yake, kwenye kila siku yako ya maisha, ukimaliza mchana wako na mambo yake ya dunia na mishughuliko yake, waqata'ta ala alaiqiha, ukishakatisha vile vifungamanisho vya mambo ya dunia. Yani mtu anatoka asubuhi, si anaenda kuchakarika, lakini jioni anarudi ana relax, ndio eh? Sasa pale ndo umeshakatisha zile alaiki za mambo ya dunia, ushafunga duka, magari ushayalaza ndani kwenye fensi, unaona, ushacheki kila kitu kiko sawa. Sasa hivi naenda kupumzika. Hapo ndo ushakatisha alaka za siku ile, mchana wake. Sasa una sehemu ya kwenda kupumzika, ndo maana yake. Lakini hii sehemu yako ya kupumzika, fansab ila alibada, jitume sana kufanya ibada, ibada za usiku. Zote ulizofanya ni ibada mchana, lakini na usiku jitume sana kufanya ibada za usiku. Waqum ilaiha nashitan farighul bali, usiku simama ukiwa na moyo mchangamfu na uliokuwa hauna mipango mishughuliko ya mambo mengine ya kidunia. Ndio hiyo farighul bali, moyo wako uwe clear, uwe clean. Sasa nasimama mbele ya Mola wangu. Yani mtu akilala ana refresh na nafsi yake, kama vile kompyuta lako ukaliona lina dorora, ambia irestart, ndio eh? Una irestart basi inachangamka. Haka kumeingia michanganyiko pale, interference na ile, ukiizima ukaiwasha tena inakuja safi kabisa. Ukikliki tu kitu kimeshuka. Sasa na mtu anakuwa akasumbuka kutwa akachoka. Allah anasema wajaalna naumakum subata, usingizi wenu tumeujalia ni kitu cha kupeni refreshment. Ukilala ukiamka, alafu ukajimwagia maji kidogo, unajisikia uko tofauti, ndio eh? Hata mchana manake marudi ya dhuhuri, sijisikii sijielewi, unajitupa kidogo kailula. Lakini ukiamka ukaoga, unajisikia uko tofauti, uko vizuri tu. Kwa hiyo usiku fanya hivyo, pumzika kidogo, halafu uamke baadaye, unakuwa uko vizuri, moyo umetulia, huna fikra za niligombana na nani na nani, moyo wako uko safi. Hapo ndo usimame kwa ajili ya Mola wako, ujalie sasa mimi niko hapa naongea na Mola wangu. Kwa hiyo kama unasoma Qur'ani ndani ya swala, nje ya swala, au unaleta adhkari kwa kutaja majina ya Allah, umekaa kitako chako au umesimama kisimamo chako, moyo wako uko safi, unafanya vitu baina yako wewe na Mola wako, havina riaa hivyo, humuonyeshi mtu. Asubuhi unaamka vingine pia, unakabili siku nyingine mpya, mchana mwingine mpya. Hivi ndo alivyolelewa Mtume, na kama alivyolelewa yeye ndivyo alivyokuwa na malezi ya wale masahaba wake wanaomwamini. Anawaambia fanyeni kama ninavyofanya mimi. Kwa hiyo ilikuwa ndo sunna yao hivyo, wanasimama usiku, wanafanya ibada, Wanakuja zao kwenye sala ya alfajiri, wanapiga adhkari zao pale muda kidogo, alafu ndo wanaenda kwenye mizunguko ya maisha. Mwenye shamba zake za mitende na mizabibu anakwenda, mwenye mifugo yake ya ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo anakwenda. Adhuhuri wamefika msikitini wanasali. Na hii hata wazee wetu zamani hapa hapa Unguja, hakuwa mtu akashinda kondeni kutwa, wala mtu hana ekari 50, ekari 100. Analima shamba yake ya mpunga ekari 1 au ekari 2. Siku ya kuvuna anaweka magunia, anakula mpunga mwaka mzima, na hawezi kuvuna peke yake, anaalika na wajima, na akija mjima na yeye anaondoka na chakula. Baraka ilikuwepo kwa sababu watu walikuwa wana maadili mazuri. Lakini siku hizi kila ukiamka, fulani kabaka mtoto wa mkewe, kafanya hivi, baraka itakuweko wapi? Mijitu ya aina hii, dini hamna, hakuna baraka. Unang'oa muhogo matuta 40 hujazi kipolo. Zamani sisi tuna shina moja tu hulimalizi kwa chakula nyumbani. Yaani unakata ule mzizi, uchimbe muhogo mmoja, ukate na mwingine, uchimbe huu unatosha. Mwingine unabakia kwenye shina lake pale, utakuja siku nyingine kung'oa. Na siku zote huli mihogo nawe yati. Kwa hiyo shamba yako ya muhogo, una shamba ya mpunga, ndizi zimejaa, we maisha rahisi, chakula unacho, hulalamiki njaa. Baraka ilikuwepo na watu walikuwa na ukarimu, wanasaidiana. Kata ile ndizi pale, ule mgomba wa mpakani, mpelekee ami yako, mpelekee mwalimu wako, mpelekee nani. Watu walikuwa wanafanyiana hivyo. Sasa hivi ukimwendea mtu mchana, sasa huyu kaja kutaka msosi. Roho zilivyokuwa mbaya. Unaona eh? Kwa hiyo hivi ndo ilivyokuwa, na watu waliishi maisha kama hayo. Allah akawabarikia sana, maisha yakawa mazuri, amani kabisa ilipatikana baada ya dhiki kama sura ilivyotabiri. Ibn Kathiri ndo amesema hivyo. Almaana, maana ya hii aya, Allah anamwambia mtume wake, idha faraghta min umuri dunya wa ashghaliha, ukimaliza mambo yako ya mchana ya kutafuta dunia na mishughuliko yake, waqata'ta alaiqiha, ukakata zile mafungamano ya mambo ya dunia kwa kuisha zile harakati za mchana, fansab ila alibada, jitume au jipinde kufanya ibada. Waqum ilaiha nashitan farighul bali, usiku ukisimama kufanya ibada uhakikishe uko na uchangamfu na moyo wako hauwazi mambo mengine, hauwazi fulani jana kanipiga 300,000 jana zimepotea, sijui zimepotea kwenye mazingira gani, nitazirejesha vipi? Hayo mambo achana nayo mpaka uanze mchana mwingine. Usiku moyo wako uwe baina yako na Mola wako tu. Hapa ndo unaweza ukapata mafanikio na utajisikia una amani ya moyo, ile ambayo wanaitafuta watu wa dunia, peace of mind. Mizungu hutoka kwao huko, kuna kila kitu, miji mizuri, mapesa mengi wanayo, lakini anakuja likizo nchi kama Afrika, Latin America, anakwenda kutafuta peace of mind, pata pahala akatulia, na akikuta watu wakarimu basi anafarijika sana. Huko kunako watu walioendelea ndo uhuni umezidi, uhalifu mwingi zaidi, tena mbaya. Akija huku mtu ndo anapumzika. Na wengine wakipotelea nchi kama za hapa, anasema natamani nibakie hapa hapa, Zanzibar nzuri sana, lakini sasa hivi wapi, imeharibika, sio ile. Wanaibiwa kila siku huko watalii. Sikia akaibiwa kamera yake na dola 6,000 na euro ngapi, imeharibika Zanzibar. Lakini zamani walikuwa wanaipenda sana kwa sababu watu wake wakarimu. Mpaka miaka ya 80 Sauti ya Tanzania inatangaza vitu vilivyopotea. Pameokotwa kitu fulani sehemu fulani, mwenye kitu chake aje atoe ushahidi, aje Sauti ya Tanzania Zanzibar au kituo cha polisi kilicho karibu na yeye. Sasa hivi mnayasikia hayo matangazo? Hali imebadilika, uchangamfu wa nyoyo za watu umefutika, nyoyo zote zimejaa ukhabithi sasa hivi. Wakhlus Wa akhlis lirabbika niyata warraghba, na unaposimama kwa ajili ya ibada, nia yako iwe safi kwa Mola wako na uwe na mapenzi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo uwe pale mbele ya Mola wako jumla jumla, wewe mwenyewe moyo wako, akili yako iwe inawaza tu, naongea nini na Mola wangu, uyahifadhi yale unayoyaongea. Ndivyo alivyofundishwa Mtume. Fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito uliopo sasa, wepesi umo umo. Huu uzito una na wepesi wake. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito huu mna na wepesi umo ndani yake. Fa idha faraghta, basi ukipata wakati wako wa faragha, wakati wako wa kupumzika, fansab, jipinde kufanya ibada kwa ajili ya Mola wako. Wa ila rabbika farghab, nafanya hivyo kwa kujipendekeza kwa Mola wako. Raghba ni mapenzi, kwa hiyo farghab, jipendekeze, ila rabbika, kwa Mola wako. Ukipendwa na Allah tena wewe una nini duniani kitachokusumbua hapa? Jipendekeze upendwe, utaona ladha ya maisha. Lakini wewe unaudhi kila siku, akupende nani mwenye maudhi tele bwana? Jipendekeze, jisafishe, uwe msafi, maadili mazuri, tabia njema, unafanya ibada, basi utapendwa na Mola wako. Wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru surati Ash-Sharhi. Mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Inshirah. Nadhani imefahamika. Tusome nyingine au basi tusitie hapa? Ha? Mnasemaje? Haya, sura inayofuata kwa mujibu wa utaratibu wetu ni Suratu Duha, sura ya 93 kwa utaratibu na mpangilio wa mashafu. Suratu Duha iliteremshwa Maka na ina aya 11. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratu Duha makkiyatun. Suratu Duha ni sura iliyoteremshwa Maka kabla ya hijra. Wa hiya tatanawalu shakhsiyati nabii sallallahu alayhi wasallama al-a'zam. Tatanawalu shakhsiyatu nabii al-a'zam sallallahu alayhi wasallam. Inaongelea personality ya mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama habahu Allahu bihi min alfadli wal in'ami, na yale ambayo Mola wake amemtunuku, amemmiminia katika fadhila na uneemeshwaji alioneemeshwa nao fi dunia wal akhira. Amepewa mengi yenye hadhi na yeye duniani na akhira. Yametajwa mambo haya kwenye sura hii kutajiwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyashkura Allah ala tilka ni'ami aljalila, ili amshukuru Allah, azidishe shukurani kwa Allah kwa sababu ya neema hizi tukufu alizoneemeshwa nazo. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu mwanzo wake bilqasami ala jalalati qadari rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kuapia cheo alichopewa mtume. Imeanza na kiapo au viapo kwa ajili ya vyeo au cheo alichopewa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna rabbahu lam yahjurahu, na imethibitisha hii sura kwamba Mola wake hajamkataa, hajamuhama. Walam yabghidhu, wala hajamchukia, hajamuhama. Kuhama kitu mnajua, kama mtu alikuwa anaishi mji fulani akauhama, yani kaondoka, hana habari nao. Au alikuwa na urafiki na fulani kamuhama rafiki yake, wamekerana. Allah akamthibitishia mtume wake hajachukizwa na yeye wala hajamkataa, hajamuhama, bado yuko naye na anampa ushirikiano, anamsaidia, anamuhami.
Hajamuhama wala hajamchukia, kama zama almushrikuna, kama walivyodai washirikina. Bal huwa inda Allahi rafiul qadri, bali yeye mtume mbele ya Allah ana nafasi kubwa tu, cheo chake kikubwa tu. Azimu shani, tena hadhi yake pia ni ya juu. Wal makana, na nafasi yake katika jamii pana ya ulimwengu alioletwa ni kubwa. Amesema hayo Allah, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula. Thumma basharathu bil ata'i aljazili fil akhirah. Halafu aya zilizofuata za sura hii zikambashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atapewa malipo makubwa katika malipo ya akhira. Wama a'addahu Allahu ta'ala lirasulihi min anwa'il karamat. Pia imetaja sura hii aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mtume wake matukufu mbalimbali aliyokadiriwa kupewa huko akhira. Wa minha, na miongoni mwa hayo, ash-shafa'atul uzma, amepewa nafasi kubwa ya kutoa shafaa, kuombea watu. Atawaombea watu siku ya Kiyama. Wamemtangulia wengi kwa nafasi ya utume, lakini hadhi hiyo huko akhira kapewa yeye wa mwisho. Mola wake amemwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Thumma dhakarathu, halafu sura ikamkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam bima kana alaihi fi sighari, hali yake aliyokuwa nayo udogoni baada ya kuzaliwa na muda umri ulivyosonga mbele, alikuwa na hali gani na Mola wake kamwekaje kwenye hiyo hali. Minaliyatmi, kazaliwa hali ya kuwa yatima, baba yake kafariki, yeye yuko mimba tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo kaja duniani hakumkuta baba. Ni hali tete sana, hasa kwa mazingira ya ujahilia yaliyokuwepo wakati huo. Hakuna mtoto anayejali mtoto, hakuna mtu mzazi anayejali mtoto wa mwenziwe. Mayatima walikuwa wanadhalilika tu na wanaishia maisha mabaya, hawana matunzo. Kila mtu anatunza watoto wake, lakini yatima huyu katunzwa vizuri, tofauti na mayatima wengine waliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo amekumbushwa udogoni, wewe ulikuwa yatima. Walfaqatu, alikuwa masikini, aliishi maisha ya umasikini sana. Wadhayai, halafu alikuwa kwenye mazingira hayana maadili mema. Mtoto yoyote anayekulia kwenye mazingira hayo ni kupotea tu, lakini mtoto huyu yote hayo hakusibiwa nayo, hakusumbuliwa na umaskini wala uyatima wake wala mazingira hayakumchukua akaingia kwenye upotovu. Faawahu rabbuhu wa aghnahu, Mola wake kampa malezi na matunzo mazuri na akamuweka maisha ya kitajiri, maisha ya ukwasi. Wa ahatahu bikalaihi wa anaihi, halafu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemzunguka huyu kiumbe wake kila upande kwa maangalizi mazuri na matunzo, mahitaji yake muhimu na kila kitu Allah kamwepesishia, pamoja na uyatima wake, mazingira ya upotovu na kuwa yeye ni mtoto masikini. Lakini vyote havikuwa na taathira kwenye makuzi yake ya kiakili wala ya kimwili. Allah akamwambia, alam yajidka yatiman faawa, kwani Mola wako si alikukuta yatima akakutunza? Wawajadaka dallan fahada, akakukuta mpotovu akakuongoa. Wawajadaka ailan faaghna, na akakukuta wewe masikini akakutajirisha. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bitausiyatihi sallallahu alayhi wasallam biwasaya thalatha, biwasaya thalathin. Sura imemalizia kwa kumuhusia Mtume wasia tatu kapewa, kakumbushwa neema tatu, halafu anahusiwa wasia tatu.
Mukabila tilka ni'ami thalathi, baada ya zile neema tatu alizoneemeshwa akapewa nyasia tatu zinazolingana na zile neema. Kafanyiwa hayo au kaambiwa hivyo, liyatif ala alyatimi. Wasia wa kwanza, kama wewe ulivyokuwa yatima Mola wako akakutunza, basi na wewe katika maisha yako na madaraka yako na wadhifa uliopewa chini ya uongozi wako asidhalilike yatima. Fa amma alyatima fala taqhar, kama ulivyotunzwa na wewe tumia wadhifa wako uwatunze mayatima. Na alikuwa masikini au alikuwa mpotevu, dalan. Sasa kama wewe ulikuwa mpotevu, Mola wako hakukupotoa, hukupotoka kwa sababu ya mazingira, basi na wewe uhakikishe uwaelekeze watu kwenye hidaya, udhibiti hii watu kupotoka, waelekeze watu kwenye njia ya sawasawa, wote hawa waungwana. Saidna Umar ibn al-Khattabi alimgomba gavana wake wa Misri. Alipelekewa kesi kwamba gavana mtoto wake, sio gavana mwenyewe, mtoto wa gavana kampiga fimbo mtoto mwenzake wa Kiyahudi, kisa wameshindana mchezo wa farasi. Sasa mtoto wa Kiyahudi farasi wake alikuwa yuko faster, huyu mtoto wa gavana, mtoto wa mheshimiwa akapitwa. Sasa kibri cha madaraka ya baba yake kikamchukua akamchapa fimbo aliyempita kwenye mashindano. Baba wa mtoto aliyepigwa kafunga safari kutoka Misri mpaka Madina kwa Amiri al-Mu'minin kwenda kushtaki. Na Amiri al-Mu'minin Omar alikuwa mkali kama mnavyofahamu, hataki mchezo. Akaagizia Amr ibn al-As ambaye ndo gavana wa Misri wakati huo aje haraka, akipata barua ya Amiri al-Mu'minin aje Madina, na mtoto wake fulani akatajwa. Kuna nini? Utaenda kujua huko huko. Alipofika Omar akamuuliza gavana wake, kaifa istaabadtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, inakuwaje mnawatia watu katika utumwa wakati wamezaliwa huru na mama zao? Gavana anagombwa, hakumlea vizuri mtoto wake. Kiburi alichokuwa nacho mtoto ni kwa sababu ya madaraka ya baba yake. Hapa mtoto wa waziri, mtoto wa gavana, si anafanya anavyotaka, na ukenda ukashtaki kesi na kuangukia wewe uliokwenda kushtaki, uliyefanyiwa kosa. Lakini kwenye Uislamu hakuna hiyo kitu. Kaambiwa baba wa mtoto aliyepigwa achukue fimbo ampige gavana wake mbele ya Amirul Mu'minin. Adabu. Huyo alokwenda kushtaki kasamehe, asema basi nimesamehe mimi. Karidhika na maamuzi ya kiongozi. Umefahamiana? Kwa hiyo yeye kaambiwa Mtume kwa cheo alichonacho ahakikishe idhilali kwa raia hakuna, na asiwashe mazingira ya watu kuenda kwenye upotovu. Sasa mkisikia wakubwa maadili yamemong'onyoka, watu wanafanya mambo ya ovyo, jukumu lenu fanyeni uchunguzi, halafu mfanye research. Tulifikaje hapa wakati huku nyuma hatukuwa hivi? Mtafute hiyo sababu iondoshwe. Ndo kulea jamii, ndo kuongoza. Umefahamiana? Huyu kiongozi aliyeteuliwa na Allah anapewa majukumu. Hakikisha hichi unadhibiti, hakikisha hichi hakitokei, hakikisha hichi unakisimamia vizuri, hakikisha hivi. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah aliyeumba anaamrisha uadilifu kwenye jamii ya watu, anaamrisha ihsani, anaamrisha mafungamano ya familia, bonds of family.
Sasa jukumu la viongozi, huyu kiongozi wa dini Mtume ndo kapewa majukumu hayo, na nyinyi mnong'ang'ania tu uongozi, mnolalamikia tu tuchagueni, ndo majukumu yenu hayo, na mkiyafanya kwa ikhlasi zinakuwa ni ibada, mnakwenda kulipwa ujira akhera. Nafanya mambo mengine sio mnayoagizwa. Kwa hiyo Omar alikuwa yuko hivyo, na watu wote waliridhika na uongozi wake, waumini na makafiri waliridhika, wanatendewa haki. Kiongozi alikuwa mwadilifu. Kwa hiyo kakumbushwa neema tatu, akapewa wasia tatu, na wasia una nguvu kuliko amri. Fahamu, alwasiyatu aqwa min al-amri. Kwa hiyo Allah anamuhusia mtume wake, fa amal yatima fala taqhar. Pahala popote chini ya uongozi wako, kwenye serikali yako, asidhalilike chini yako yatima. Kwa hiyo wewe ndo utaandaa mazingira. Huwezi kusema mayatima wote nileteni mie nikae nao kwangu. Sio hivyo. Haya ni masala ya administration. Unao watendaji wako, pangeni hili hatulitaki, raia wanalalamikia hili, raia wana shida hii. Ndo kazi ya kuongoza. Yatima chini yako asidhalilike. Wa amma saila, ama mtu anayeomba muhitaji, fala tanhar, usimkemee. Kwa hiyo usikemee, usitukane. Kwa nini unaombaomba? Wahamishe ombaomba wote, wapeleke porini huko. Huko porini ndo umewasaidia? Yuko mjini anaomba, porini ataenda kuishije? Bwana, mjini panapo kila asbabu za maisha, yeye kazi aloona ni kuomba. Na kuomba aibu, hata Mtume alikuwa hapendi, kaonya, asema mtu anaoishi kwa chumo la kuomba atakuja siku ya Kiyama uso wake hauna nyama, ni mfupa na ngozi tu. Huyu mtu huoni anatisha. Hizi nyama nyama zinazoonyesha uzuri wa sura yake hana, ni ile figa ya mfupa ulovalishwa ngozi. Huyu mtu ana muonekano mzuri, atajulikana na watu wote, huyo alikuwa ombaomba. Kwa hiyo kuomba si tabia nzuri, lakini yeye kaambiwa wanaoomba asiwakemee, atafute kwa nini wanaomba na atalikomeshaje hili suala la kuomba. Kila mtu awe na sababu, ajitume, apate riziki yake. Watu wanatofautiana vipato, lakini wote wataishi vizuri kwa kadiri ya kila mmoja na kipato chake. Huo wasia wa pili. Na wasia wa tatu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako zisimulie, zizungumze. Kuzizungumza neema za Allah sio kukaa hadharani ukafanya mkutano wa hadhara. Umefahamiana eh? Kusimulia neema za Allah, kama kakupa mali, anapenda Allah aone athari ya mali aliyokupa. Ishi vizuri na wale wanaokulazimu. Kakufanya wewe ni choka mbaya, basi wewe mazingira yako hayo ya uchoka mbaya, jitahidi kadiri ya uwezo wako. Lakini mwingine aliyepewa jukumu kama hivi ajue kwa nini hao wengine raia wangu wako taabani. Utengeneze mazingira uwaboreshee. Ukiwaboreshea wao wakipata income nzuri, hata na kodi si zinakuwa kubwa. Kila mtu yuko busy anazalisha, si wanatoa hawa kodi, si pato la taifa litakuwa. Kama taifa lina watu wengi tegemezi, utajivunia kwa kodi za wafanyabiashara wakubwa tu peke yao? Bwana. Kwa hiyo alihusiwa wasia hizo tatu. Naona tukiingia kwenye tafsiri muda hauturuhusu. Huo muhtasari kwa leo utoshe. Tutakuja kuisoma tafsiri ya hii Suratu Duha kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali kwa imamu na maamuma kuvaa nini suruali na shati juu, kisha wewe kama maamuma wewe nakwenda, kisha akirudi na mfano rukuu, akirudi anajikabia.
Inakuwa katika ibada yake.
Kuvaa suruali na shati sio kosa, mradi nguo zako ziwe zinakidhi vigezo vya sitara. Umeambiwa ukiswali usitiri utupu wako. Na pili, hiyo nguo yako shati na suruali isiwe na kitu ambacho sharia haikipendi kama mapicha na maandishi. Mamie niko nyuma yako, wewe umeniwekea hapo mchoro, umeandika just do it Nike. Mie nasoma just do it, we fanya tu. Nifanye nini sasa? Vaa nguo yako plain, halafu hiyo imeshuka vizuri, sio ukisujudi unashikilia hivi kwanza ndo sasa unasujudi vipi? Umenifahamu eh? Si kwa imamu wala si kwa maamuma. Kama una shati lako pana limeshuka kidogo na suruali yako haikatazwi, ijapokuwa kwa mazingira tulionayo kuna wengine hawatokufuata kwa sababu wanasema Mtume hakuvaa shati na suruali, na mwingine atakusema Mtume hakuvaa shati ina mistari kama hivyo. Lakini shartu satri, sharti ya kile kinachostiri, sharia imeelekeza kiwe na sifa hii au hii au hii. Sasa akivaa nguo akirukuu lazima aishikilie, hiyo haifai kuswalia, na akiiachilia inapanda sehemu iliyotakiwa isitiriwe inakuwa nje. Unaona mwanzo wa makalio na mwisho wa kiuno. Haifai kuswalia nguo kama hiyo. Nadhani nimekujibu vizuri. Unaweza ukaswali na shati na suruali, lakini iwe inatosha, imekustiri vizuri, vile vigezo vya stara viwe vimepatikana. Wallahu aalam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swala A na B ni ndio swala moja lipo nje ya mada yetu kuhusu huku nyumbani akina mama wa
Uliza lililo ndani ya mada kwanza, halafu hilo utaliweka la pili.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
kabla kupewa utume alikuwa akifanya biashara ya mala kwa Nabii Hadija kumpa biashara kauze. Sasa baada ya kupewa utume na mtume kwa hiyo kazi ya dawa, kisha dawa, biashara yake ilikuwa ni ile ile ya mwanzo kabla utume ama ana kazi nyingine?
Alikuwa hafanyi tena biashara, alikuwa ana sababu zinazoweza kumpatisha maisha, kwa sababu wewe unaweza ukawa waziri, ukawa mbunge, lakini ukalima, ukafuga, si unajua? Kwa hiyo Mtume alikuwa anayo mifugo, alipata vijishamba kidogo, sasa vinafanya kazi huko. Na halafu katika masala haya ya mapato ya kitaifa, alipohamia Madina sikaanzisha kitu mfumo kama serikali hivi, kuna mapato ya kitaifa na yeye kuna fungu lake mle. Innama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa rasuluhu. Khumus ni 1/5. Kwa hiyo vitu kama hivi vilikuwa kisheria, yeye ni haki yake na anatumia. Kaharamishiwa sadaka, kwa hiyo watu wakikusanya zaka, wakikusanya sadaka, yeye haramu kutumia. Lakini zilikuweko asbabu ambazo yeye kwake ni halali, anapata mapato yake ya kuendesha familia yake.
Sasa hapo hapo kuna kitu kimoja kunajumiza kichwa kweli kweli. Sasa mimi nishakumbuka sasa, nimpatize kabisa.
Itakuwa matatu sasa hayo. Haya.
Labda kwamba nilizungumze kabisa ile. Bwana Mtume alikuwa na wake 9, si ndio?
Naam.
Sasa hii mpango wake ya zamu hii vipi au hajafaradhishwa zamu hii?
Alikuwa anapanga zamu
Yaani kama taratibu kama tu sisi siku mbili mbili zamu.
siku moja moja, kila mtu siku yake moja, na anatembea nyumba zake zote.
Sawa. Vipi tuulize jengine, tuulize leo kuhusu jengine la nje ya mada.
Haya, niulize.
Kuhusu kwa kina mama nyumbani. Wakati ya shati ya udhu mwanawe Analia. Hata akimnyonyesha, maana yatokezea mtoto mpaka ukimnyonyesha hataki ile ziwa ile mtaki, ataka yake achukuliwe na mama yake. Sasa ikawa na muda swala ushafika, anahitaji aswali. Je, vipi aniyafaa kumchukua akaswali naye ama vipi? Kama ambebe kwa swali naye.
Alafu nyewe wanaume wengine mnakuwa wazembe sana. Yaani kila kitu afanye mama tu, jukumu la mtoto ni mama yake. Baba yuko wapi wakati huo?
Baba hayupo.
Hayupo.
Hayupo wakati huo.
Yuko kwenye mishemishe.
Mama kama mama tu basi, baba hayupo.
Unabidi sasa wakati wa sala urudi umsaidie, umshikie mtoto. Kama hamtaki mtu yoyote zaidi ya mama, baba atakuwa anamtaka, maana kila siku anamuona. Chukua wewe umbembeleze.
Inatokezea kama kwa wakati wa alfajiri wako msikitini na hiyo mazingira yenyewe ndio ya alfajiri, alafu pengine mtaa huu pana nyumba hii peke yake,
Hiyo haimkiniki, itakuwa huyo mtoto ana matatizo ya ugonjwa.
ugonjwa imetokea dharura tu hiyo, imetokea dharura tu pengine.
Mtafutieni dawa. Yaani miaka yote mtoto yeye saa zote awe na mama tu, asikae chini.
Wakati mtoto anachomoka hiyo inakuja mistake hiyo.
Basi ikiwa ni hivyo, atastahamili kilio cha mtoto wake kwa muda yeye kusali. Tamlaza pahala, kisha shiba. Kile kilio si tatizo kwa mtoto. Kilio ndo makuzi yake. Atastahamili. Amwache alie, yeye aswali. Lakini asiende naye kwenye sala, atamchezesha, atakuwa haswali vizuri. Swala ni kitu chenye heshima yake, anatakiwa awe na concentration pale, aswali vizuri. Kwa hiyo apuuze kilio cha mtoto kwa ule muda wa swala tu, alafu atabeba mwenyewe mwanawe. Lakini nitakuwa namdekeza sana. Mwacha alie siku mbili tatu, alafu atanyamaza.
Maana nimepata swala kwenye swala la akhi pale, haya mazingira yetu, basi nguo hizi ambazo tunasalia, ukiacha hizi ambazo zinapatikana ziko namna hii, basi zitakuwa na tangazo aidha za Freemason au za futiboli au za mapombe, hali kama hiyo, na nguo suruali zetu zote za kukata matako, na hizo ndio vijana ambao tunasalia.
Naam. Nimejibu haifai. Nguo kama hizo hazina vigezo vya kuja nayo kwenye sala. Nguo yenye maandishi au mapicha mapicha, japokuwa si ya viumbe, picha picha tu, kwa sababu zina draw attention ya mtu anayeona. Umefahamiana? Njoo na nguo yako plain ya kistaarabu, imeiachia mwili, sio ya kubana, hiyo ndo inafaa uswalie.
Mwalimu, samahani, ninaombi kidogo.
Haya, niombe.
Juzi Jumatatu pale Masjid Sahaba tumesoma aya tatu, aya 65 na 66 na 67, lakini 64 kwa mujibu wa ufahamu wangu hatukuisoma ile. Sasa sijui wenzangu kwa wale walipata, lakini naona kama hatukuisoma. Sasa ombi langu, tukijaliwa Jumatatu, hebu njoo irudie kwanza ile, alafu baadaye tuendelee.
Aya 64.
Yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Mimi sikuisikia.
Ukuisikia? Haya, tutairudia inshallah. Asante. Na nikisahau nikumbushe. Haya. Yameisha maswali. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba Wa hadha aljahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.